Wa kile kikao tunamsubiria bosses aitishe press atuambie mrejesho wa kikao nini kinapaswa kifanyike, kama sisi tulivyotoa maoni yetu, na wao sasa watuambie nini kinapaswa kifanyike ili timu iendelee kusonga mbele. What we have to check and to see how Simba goes forward, not backward again.
Za ndani kabisa zinaeleza kwamba Barbara Gonzalez huenda akarejea katika kikosi hiko GB 64.
Ni kiongozi bora na anapaswa kurudi kwa sababu hakufukuzwa. Yeye mwenyewe aliandika, alijiuzuru, alikaa nini? Alikaa pembeni. Umeelewa? Lakini kama anaonekana ubora wake uko wapi akirudi chini ya utawala wa baba, kila kitu kilikuwa kinaenda fresh. Wewe unakumbuka Simba 21 22? Sio alikuwa nani? Si Barbara Gonzalez. Mbona unashindwa kusema wewe Yanga?
Hamna, mimi sina timu.
Simba ya 21 22, sio alikuwa nani? Si Barbara.
Gonzalez, yes.
Umeelewa eh? Timu umeionaje?
Timu ilikuwa bora sana
Ilikuwa bora. Simba inaongoza kundi ikiwa na National Al kwenye kundi. Simba anakaa juu na point 13, National na point 10. Umeelewa? Simba inafungwa goli 4 kule, inakuja hapa inashinda 3. Tofauti ni goli hili kwenda nusu finali. Kwa hiyo Simba ilikuwa bora kwenye ligi, tumechukua ligi na mtani akafa chuma 4. Huyo ni Barbara Gonzalez. Yule ndio CEO wa mpira. Umeelewa? Yule ndio CEO wa nini wa mpira?
kwa mpira.
Kwa sababu kazi ya CEO sio mpira tu pekee, kazi ya CEO hata masuala ya business. Ndio maana wanatakiwa wamesoma marketing, wamesoma masuala ya finance. Lakini kwenye upande wa mpira Barbara yeye alikuwa ametoka akaenda Misri akajifunza National Al, akaenda TP Mazembe akajifunza, akazunguka sana CAF huko FIFA, mpaka rais wa FIFA akakutana naye. Na alafu ana nyota ya kujulikana na kufanya nini? Na kuthaminika.
Bwana, kitendo kimoja hapo ambacho kimeelezwa kuwa imekuwa ni chachu ya kuitisha ule mkutano ambao umefanyika ni baada ya kutamatika mchezo dhidi ya IF.
Umeelewa?
Kocha Benchika ameonekana baada ya mpira kutamatika kukaa uwanjani zaidi ya dakika 10. Pengine lile jambo watu wengi sana walijiuliza, GB 64 kocha alikuwa anawaza mambo mengi sana Benchika.
Unajua Benchika ni kocha mkubwa. Ni kocha ambaye mwenye CV kubwa. Umeelewa eh? CV zake zinapodondoshwa lazima alete taharuki, lazima ajiulize mara mbili mbili. Hichi ni nini kinachotokea? Benchika ameshakutana na National Al mara hizi.
Mara mbili.
Kashakutana akiwa anafundisha Raja Casablanca kwenye Super Cup, akampiga 2-1. Benchika huyu huyu msimu huu amekutana na National msimu wa 23 20 ngapi? 24.
Yes.
Sawa, ametoka kuwafunga Yanga akachukua ubingwa wa shirikisho msimu uliokwisha Super Cup, ufunguzi wa mashindano ya klabu bingwa kati ya National Al na nani?
Dhidi ya USM Alger.
Na Usma ambayo ilikuwa chini ya Benchika. National anakufa 1-0. Umeelewa eh? Kwa hiyo kashakutana mara mbili kampiga zote National. Lakini leo amekuja ndani ya Simba. Sisi ndo tumeshusha CV ya Benchika, amepigwa nje ndani na nani? Na National.
National.
Kwa hiyo lazima ajiulize mara mbili mbili. Ni mwalimu mkubwa sana, CV yake kubwa. Kwa hiyo lazima akae atafakari. Sawa, timu naipeleka wapi na ukubwa wangu nilokuwa nao na CV zangu nazo zitakuwa wapi? Kwa hiyo kama tunamshushia nini CV, lazima akae atafakari. Hivyo ni vitu vya kawaida kwa mwanadamu.
Tumeona akimwaga manyanga baadhi ya timu ambazo alikuwa anafundisha. Umewazungumzia USM Alger, amewapa kombe la shirikisho barani Afrika akicheza na Young Africans. Amecheza na National Ahly na ameweza kuchukua ubingwa. Pengine uondokaji wake katika hizo klabu amewapa makombe lakini ameweza kumwaga manyanga. Pengine tutegemee lolote ambalo linaweza likatokea kwa kocha Benchika na mwendelezo wa Simba kupata matokeo mabaya ndani ya klabu hiyo.
Hii inawatahadharisha hata viongozi. Mimi Benchika namfahamu vizuri. Benchika alishaiacha USM Alger Airport.
Airport.
Umeelewa eh? Yaani yule msipoenda vizuri, na sio kama alikuwa anafanya vibaya, walikuwa wanaenda kucheza robo finali. Lakini msipoenda na vile anavyotaka yeye, huwa anaacha timu, anaondoka. Hana njaa yule mzee. Maneno, na ni mwalimu mkubwa, na akiondoka yule akosi timu. Hata Usma, kisa cha Usma ni kuuzwa kwa Meziane. Kuuzwa kupelekwa wapi? Belouizdad.
Belouizdad.
Ndio alichokasirika kwamba mimi natengeneza vijana, nyewe kazi yenu kufanya biashara. Kwa hiyo mshaona mshamaliza na wakati tunataka twende klabu bingwa. Basi mimi naacha, akaachia timu. Ndio Benchika alivyo.
Tumeona kocha Robertinho kichapo cha mabao 5-1 kimemwachisha kazi. Pengine na huu mwendelezo mbaya ambao anaenda nao Simba, dabi ya Kariakoo tarehe 20. Pengine na hii akipoteza tutegemee lolote kutokea kwa Benchika.
Kwanza Robertinho akufungwa 5 na Yanga, waliofungwa ni viongozi. Umeelewa?
Kauli yako GB 64.
Waliofungwa ni viongozi. Robertinho, Yanga hana uwezo wa kumfunga Robertinho goli 5. Yanga ameshakutana na Robertinho misimu mitano, mara 5 zote Yanga anachapika. Umeelewa? Lakini uongozi ndio umempigisha shoti huyu mzee, sijui walikuwa wanahitaji kumfukuza au vipi. Robertinho akiwa hajafungwa kihalali na nani? Na Yanga.
Robertinho mimi namfahamu vizuri. Wewe ushapanga kikosi chako, kipa alisalimu. Saa 9 unapigiwa simu, anatakiwa adake Aishi Manula. Kwa sababu amesema asipodaka atafanya nini? Ataresign mkataba. Robertinho analazimishwa amdakishe nani? Aishi Manula. Aishi Manula huyu ana miezi 7 hajacheza mechi aina yoyote ya ushindani. Leo anaenda kupewa mechi kubwa kama ile ya dabi. Kuna Pacome, kuna kina Aziz Ki, huku Mashitipunda. Wewe unavyofikiri itakuwaje na wakati ule katoka kwenye